Nipo hapa kuambia maneno ninayowahubiri ni maneno ya Mungu. Tukiyashika, uzima wa Kristo uko ndani mwetu na huyo Roho yuko ndani mwetu, na hakuna kitakachoweza kuchukua urithi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndicho ambacho shetani anapingana nacho kwenye maisha yako. Twende mstari wa 17. Tutaona kama sisi tumefanyika ni watoto, basi kama sisi ni watoto, sisi ni warithi, warithi wa Mungu. Mtoto si huwa anarithi kwa baba yake? Mtoto anarithi kwa baba yake, sio? Ndio maana mimi sijawahi kufikiri, pengine namshukuru Mungu baba yangu hakuwa na mali nyingi au nini, pengine ningeanza kufikiri kurithi. Namshukuru Mungu hakuwa nayo, nikarithi kwa Mungu. Kwa hiyo naweza kusema kila kitu unavyoniona nilivyo ni urithi wa baba yangu wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru, huo ndio urithi. Sisi tunafanywa kama sisi ni watoto kwa namna ya roho, urithi wetu unatoka kwa Mungu, maana yeye ndiye baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunarithi pamoja na Kristo, maana Kristo ni nani? Ni mwana wa nani? Mwana wa nani? Na Roho wa Mungu akiwa ndani mwako umefanyika mwana wa nani? Kwa hiyo ni mwana sawa sawa na nani? Na Kristo. Unarithi pamoja na nani? Unasema nini? Mungu alisema kwamba mambo yote, Yesu akamwambia kwamba vitu vyote mbinguni na duniani nimepewa. Kama wewe ukirithi pamoja na Kristo, vitu vyote vinakuwa chini yako. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Yesu anawaambia mahali pengine, ninyi hamjui kwamba mtahukumu ulimwengu. Wale wana wa Mungu, kwa maana wale ambao wanatembea katika Roho wa Kristo, hao ni warithi pamoja na Kristo, na hao watahukumu ulimwengu pamoja na Yesu Kristo. Sijui mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Utahukumu ulimwengu huu na maovu yake pamoja na Kristo. Sasa shida ya shetani ni huu mstari wa 17, huo urithi wako. Huo urithi. We ni mwana ndio. Shetani atapigana mpaka tone la mwisho, na kwa habari hiyo sisi tuna vita na bado utakuwa nayo. Ndio maana inabidi upigane na huwezi kutembea namna ya kawaida. Wale wote ambao wamemaanisha kwa safari hii ya maisha ya kiroho wanajua wako vitani, na hii vita ni ya urithi wao. Urithi. Huu urithi una vitu vingi, watumishi wa Mungu. Lakini niseme urithi wetu ni upunguze kwa maneno machache, ni urithi wa baraka hapa duniani na ni urithi wa uzima wa milele baada ya maisha hapa duniani. Kwa hiyo unaweza mengi na vita ya shetani, na wewe ni urithi wako. Apigane na baraka yako hapa duniani, halafu mwisho aharibu urithi wako wa uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Kama maradhi, magonjwa, sijui maskini, kama ni kazi za shetani, ujue utaugua hapa, utapigika hapa, halafu utaenda jehanamu pia. Siwezi kusema kwa amani, manake kule hamna amani tena. Yaani amani hiyo vocabulary, huo msamiati hauko kule kwenye himaya, kwenye ufalme wa shetani. Neno amani haipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Labda kama uamini baadhi ya vitu ni kazi za Ibilisi. Ngoja tuanzie hapa, tufupishe haya mahubiri. Niseme hivi kwamba shetani ni halisi na ufalme wake ni halisi. Bwana Yesu asifiwe.